Yes, bana, ni muda mwingine mzuri tena hapa tunakutana kwa ajili ya kuzungumza michezo na bado habari za usajili zinaendelea, na nimesema sasa mzee wa friji bovu nianze kudondosha mawe juu ya mawe. Niendelee kudondosha mawe juu ya mawe. Miongoni mwa stori nyingine za usajili ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba ambao sasa wanataka kuboresha kikosi chao katika maeneo tofauti tofauti. Nimekujuza hapo maeneo muhimu ya kuboreshwa mara baada ya kujuza eneo la kiungo, nimekujuza pia eneo la beki wa kati, lakini pia beki wa kulia kwa upande wa Simba ambaye pia anahusishwa ni mwamba mmoja anaitwa Ibrahim Keita. Ibrahim Keita huyu ni nyota ambaye anacheza katika timu ya taifa ya Mauritania. Ni nyota ambaye amefaa vizuri pia hasa akiwa na kikosi cha timu ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo ni nyota ambaye pia anatajwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuwa mbadala wa Shomari Kapombe. Ibrahim Keita ambaye huyu pia Young Africans anatajwa kwenda kuwa mbadala wa Yao Kouassi Attohoula. Kwa hiyo habari nilizonazo ni kwamba Simba wanapishana sasa pale Lubumbashi. Simba na Young Africans sasa wanapishana kuona nani ambaye atakuwa na kisu kikali ili kuweza kukamilisha kumpata huyo mwamba anaitwa Ibrahim Keita, miongoni mwa mafulbaki wa kushoto wa kulia wakali ambao wanapanda na kushuka mwaga sana majalo, na msimu huu ameonyesha kiwango bora sana. Sasa tunasubiri kuona nani ambaye atakuwa na kisu kikali ili kuhakikisha anampata huyu mwamba anaitwa Ibrahim Keita, miongoni mwa mafulbaki wakali sana. Kwa upande wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala bado atapambana pale. Valentino Oman nimeambiwa bado anaendelea kuwepo pale, lakini pia nimeambiwa Chef Ondo Malondo huenda akakatwa. Lakini huku juu eneo la mawinga bana, taarifa ninazo nyingi sana, nyingi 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 mno, lakini kwa sasa naomba niguse kwa uchache sana. Nimetajiwa jina la mchezaji ambaye anatisha sana. Kwanza Yanga alitajwa kwamba huenda yeye ndo akawa kwanza kwenda kukamilisha hilo dili, lakini kwa upande wa Young Africans imekuwa ngumu kutokana na mpunga ambao umewekwa mezani. Bana, nimepata taarifa kwamba kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Girumugisha, jina lake anaitwa Jean Claude Girumugisha. Mtoto Jean Claude Girumugisha ni nyota wa timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba, lakini pia ni kijana mdogo ambaye pia amejumuishwa kwenye timu ya taifa ya Intamba Murugamba pale ya Burundi, na nafahamu pia kwenye World Cup qualifier chuma kilicheza na kimefunga goli moja na kimetoa pia assist. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni future nzuri, promising kwa upande wa timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba, lakini bwana nyota yake imeng'aa sana, na nyota yake imeng'aa zaidi sasa hivi akiwa Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Kwa wale waliokuwa wakifuatilia michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ulimshuhudia hasa mechi dhidi ya Young Africans. Kwa wale waliokuwa wakifuatilia kwa karibu walimuona bwana mdogo anapenda kuvaa jezi namba 7, anakimbia sana pembezoni mwa uwanja, hasa anapenda sana kutokea upande wa kushoto. Ni aina ya winga ambaye mara nyingi anapenda kushambulia box, anatoka sana wingi ya kushoto kule, kwa maana akiwa anapenda kuingia ndani ya box, kwa maana anatafuta sana 18. Mara nyingi anapenda pia kupiga sana vyenga na kufunga. Kwa hiyo mmoja wa wachezaji tishio sana. Nimemshuhudia kwenye mechi kubwa pia za Waarabu, amewatikisa Waarabu. Mechi yao tumeona mechi dhidi ya Waarabu walifanya mambo makubwa mno. Unaona bana, ni mchezaji wa kipekee, mchezaji mwenye kiwango kikubwa, mchezaji ambaye ananyumbulika, ana flexibility anapokuwa katika eneo la ushambuliaji, mchezaji ambaye ana composure kwa maana utulivu wa hali ya juu sana, lakini ana udambu udambu mwingi sana mguuni, alafu ana skills, alafu ana determination. Unaweza kumpiga kiatu akanyanyuka akaondoka tena. Analikumbusha kipindi cha Lionel Messi ule aliyekuwa moto kweli kweli. Sasa kwa upande wa Afrika unaweza ukamuita Girumugisha ndio Messi mpya huyu ambaye amezaliwa kuja kuchezea mpira. Ni vile tu anacheza kwenye ligi zetu za hapa Afrika, lakini kama angekuwa Ulaya FC Barcelona leo hii pengine angekuwa amesotia kwenye academy zao au amekulia kwenye academy za FC Barcelona pale Catalunya. Leo tungekuwa tunazungumza habari nyingine hapa. Yaani leo tungekuwa tunazungumzia Lamine Yamal na Girumugisha kule, Lamine Yamal kule Girumugisha, dogo la talent kubwa sana, na kwa umri wake nafikiri ana muda mrefu sana wa kucheza mpira. Sasa taarifa nilizonazo, Simba pia wamevamia hilo dili, nao pia wanataka kupata saini yake. Sasa kipi ambacho kinapelekea Simba nao pia kuhitaji saini ya bwana mdogo Girumugisha? Kipi kinachopelekea Simba nao pia kutaka huduma ya mchezaji huyu? Ni kwa sababu wanahitaji kuongeza zaidi, eneo la ushambuliaji. Huyu Girumugisha anaweza akacheza kama winga kushoto, lakini pia akacheza winga kulia, lakini pia anaweza akacheza kama attacking forward, kwa maana akacheza kama center forward namba 9, naye anaweza akacheza na akafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo anafanya mambo makubwa mno, na mpaka muda huu unavyozungumza Simba yuko katika hatua za kuendelea kuforce kweli kweli kuweza kumpata. Mkwanja ambao anahitaji ni mkwanja mrefu sana, lakini pia nyota ambaye anahitajika na vilabu vingi pia. Kwa hiyo sio tu mchezaji wa kawaida kawaida wa kusema kwamba labda ndio hivyo Simba ataenda atampata na nini, kuna ugumu pale, kwa sababu hivi ninavyozungumza ametajwa Wydad Casablanca pale, ametajwa Wydad, ametajwa Raja Casablanca pale, naye anahusishwa kumhitaji mchezaji huyu. Wakati huo Al Hilal Omdurman wanataka kumwongezea mkataba wa mtu mkataba mrefu zaidi, lakini wakati huu kwa sababu nimepata taarifa kwamba Al Hilal Omdurman pia wana mpango wa kuachana na kocha Florence Ibenge kwa sababu bado hajawapa kile ambacho anakihitaji. Wanafikiria zaidi. Sasa wakati wanafikiria kutafuta kocha mwingine, pia wachezaji huwa wana tabia ya kutokuwa na kuwekeza zaidi nguvu pale, kwa sababu mara nyingi nimeshuhudia Al Hilal Omdurman moja ya timu bora sana, lakini kinachopelekea wachezaji wengi kushindwa kudumu pale au kushindwa kukaa pale, wanalipa mishahara mirefu, wanatoa bonus, wana signing fee na kila kitu, lakini issue ni moja kwamba huwa hawana makazi sahihi, kwa maana kwamba kutokana na hali ya machafuko kule Sudan wamekuwa wapati wakati mzuri. Ndio maana unaona msimu huu walikuwa Mauritania pale ligi yao walihamisha timu yao kule, wakaenda kucheza na wakachukua kule ubingwa. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa hawako comfortable, kwa maana hawapati ile favor ya mashabiki, hawapati ile test ya mashabiki, hawapati ile ladha ya mashabiki halisi. Kwa hiyo ndio maana unakuta wachezaji wengi mara nyingi wanakimbia, wanaondoka. Mtu kama Ibrahim Imoro sasa hivi yuko zake pale Singida Black Stars, mtu kama Siji Poku yuko zake Singida Black Stars. Wachezaji wengi huwa hawapendi, watakuwepo pale, watainua majina yao, watatengeneza brandi zao, lakini baadaye wataondoka. Kwa hiyo kwangu naona hiyo pia ni sababu ambayo pengine Simba anaweza akampata Girumugisha, Jean Claude Girumugisha ambaye ofa ambayo Simba amepewa ni ndefu, na of course wanaweza wakaiwini kwa sababu Fadlu Davids anasema anamhitaji mchezaji ambaye ni multi-purpose, anahitaji mchezaji kama Girumugisha ambaye ni versatile player, mchezaji ambaye anaweza akacheza namba zaidi ya 2 hadi 3 pale ambapo inaonekana kuna changamoto kwa katika nafasi hiyo, chuma kinaingia kinaweza kufanya maajabu, na anahitaji zaidi wachezaji ambao wanaenda kumhakikishia matokeo uwanjani, sio wale wanaenda kubipu bipu. Kwa Fadlu Davids amewapa Simba mtihani mgumu sana. Kama endapo Simba watataka Fadlu Davids abaki, basi katika moja ya vitu ambavyo atahitajika kuvipata ni pamoja na aina ya wachezaji ambao yeye binafsi anawasuggest, anawarecommend waweze kusainiwa na waweze kupatikana. Kwa hiyo mwaka huu Mohamed Dewji kichwa kitamuwaka kwa sababu anazungumza na mtu ambaye anahitajika na matimu mengi. Mfano mtu kama Fadlu Davids sasa hivi anahitajika na Raja Casablanca kama kocha mkuu. Al Hilal Omdurman wameanza kutajwa nayo wanamtaka Fadlu Davids. Sasa anatumia hiyo silaha ya kuambia bana, mimi nataka wachezaji 1, 2, 3, wachezaji wa aina hii, sitaki wachezaji wa aina hii. Kwa hiyo ili tubaki hapa, niletee wachezaji hawa ili tuweze kufulfill hii project yetu. So Simba kama wataenda kumpata Girumugisha, inaweza ikawa jambo bora sana kwa sasa, na kadiri muda unavyoendelea kwenda taendelea kuwajuza kile ambacho wamefikia kwenye status gani ya kuweza kumpata bwana mdogo huyu ambaye ana uwezo mkubwa sana msimu huu kwenye michuano ya CAF Champions League 2024-25. Mwamba amefanya makubwa mno, amefunga goli 3 bwana. Ameonekana kwenye mechi 11 tayari, lakini Mwamba amefunga zake goli 3 katika msimu huu, dakika ambazo amecheza dakika 75 na asilimia alizoingia katika ile first 11 ameanza asilimia 75, kwa maana asilimia kubwa chuma kilikuwa kinaanzia bench, lakini amecheza dakika zake 75. Hizo dakika 75 ambazo amecheza chuma, Mwamba amefunga zake goli 3. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida kawaida, na amehusika katika kila goli kwa asilimia 27. Kwa hiyo sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa endapo akiaminiwa, akipewa nafasi, inawezekana kwa mara nyingine tena Luis Miquissone mpya akazaliwa ndani ya Simba, kwa sababu mpaka sasa Luis Miquissone hajazaliwa, ingawa tayari Elie Mpanzu Kibisawala anakionyesha, lakini tunataka kumuona mchezaji mwenye kaliba ya Luis Miquissone, ufupi ufupi, udambu udambu mwingi, unampata mtu kama Jean Girumugisha Claude, alafu kule kuna Elie Mpanzu, kule kuna Kibu Dennis. Yaani unakuwa na wachezaji miamba kweli kweli nje ambao wanasubiria, au na wachezaji wengi katika nafasi tofauti tofauti. Unafikiria Simba itakuwa Simba namna gani? Yaani kule Mpanzu, kule Girumugisha, alafu Kibu anasubiria nje, Alafu pale juu unampata mtu kama Mabululu. Mabululu. Kuna watu wanaweza wasilete timu. Kuna watu wanaweza wasilete timu, nawaambia. Girumugisha. Na kuna kitu ambacho watu hawakielewi. Kwa nini Simba msimu huu wanahusishwa na wanajeuri ya kupata wachezaji? Kama waliweza kumpata Leonel Ateba, vunja mkataba, wanaweza kumpata Girumugisha. Kwa nini? Mo amekubali kutoa pesa na ameshaona return ya pesa inakuja. Kama ambavyo msimu amefika finali kuna bilioni 2.5 wamepata.